Maalim Bodi, karibu sana nchini Uganda, jisikie uko nyumbani. Watazamaji wetu na sisi wanahabari tumekuwa na shauku sana ya kuweza kufanya kipindi na wewe. Kwa hiyo tafadhali jisikie uko nyumbani, uwanja ni wa kwako. Karibu sana Maalim Bodi, jisikie uko nyumbani. Asante.
Asante sana. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema na kuweza kuamka kwa salama na amani. Na vile vile nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kufika katika nchi ya Uganda. Hata ukiniangalia hapa nilipo na furaha ndani ya moyo kwa makaribisho mazuri, lakini nina hofu. Sijawahi kuongea na watu wengi kama hivi. Nimezoea kuongea na Watanzania wenzangu, waandishi mbalimbali wakule wa habari, wanazungumza nao kwa sababu ni Watanzania wenzangu, lakini sasa nimekuja katika nchi ya watu, kuna kale kidogo kamoyo kanadunda dunda, lakini ni kawaida. Nitajitahidi, nitaongea vizuri. Pale ambapo nitakosea mtanisamehe, lakini Kiingereza sijui wala Kiganda sijui, najua lugha ya Kiswahili tu na lugha nyingine za asili asili nyingi nyingi, naongea Kimakonde, Kimatumbi, Kindengereko, Kiha, Kizalamo, hizo ndo wanaongea kwa sababu ni katika fani zangu za utabibu nilipitia kusoma kwa makabila haya. Na kabla sijaanza kujibu maswali ama swali ambalo umeniuliza la kuhusu msukule, kwanza ningeomba nifanye dua kama kawaida, kuliombea taifa langu nyumbani nilipotoka, kwa sababu ni kitu ambacho nimejenga mazoea kwa kila siku ninapolala. Lazima nikishaomba dua zangu, lakini lazima niombee taifa na watu wake. Lakini vile vile ninapoamka asubuhi, basi nikishajiombea mimi mwenyewe, lakini lazima niombee taifa langu pamoja na serikali yangu na vyombo vangu vya habari, vya usalama, samani, vyombo vya usalama lazima pia niviombee dua. Kwa hiyo mtanipa subira zenu kidogo, mvumilie nifanye dua kidogo. Mwenyezi Mungu nakuomba ibariki nchi yangu ya Tanzania, amani iendelee kudumu katika nchi yangu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu nakuomba mbariki rais wetu mpendwa wa Tanzania, mama yetu kipenzi. Mwenyezi Mungu mpe nguvu, mpe afya njema. Mwenyezi Mungu nakuomba vibariki vyombo vyetu vya usalama vya Tanzania, majeshi yetu. Mwenyezi Mungu yape pawa, yape nguvu. Mwenyezi Mungu awabariki Watanzania wote kwa jumla, wake kwa waume na watoto pia, wazee kwa vijana. Amani iendelee kudumu Tanzania. Lakini Mwenyezi Mungu naomba ibariki nchi ya Uganda na viongozi wake. Ibariki na serikali ya Uganda. Amani idumu Uganda. Amani idumu Tanzania, amani idumu Uganda, amani idumu Afrika kwa jumla. Asante sana. Naam.
Ni kwa nini umeamua kuja Uganda na sio Kenya au Rwanda?
Asante sana. Unajua kila kitu kinaenda kwa ratiba. Uganda nilikuwa na namna siku nyingi nifike kwa sababu nishai kufika Kenya, lakini nikasema na Uganda pia nahitaji nifike. Sijawahi fika Uganda, lakini hii ni mara yangu ya kwanza, lakini shauku yangu tu na akili yangu ilinituma katika nchi ambazo nimealikwa, basi nianze Uganda, nikitoka Uganda nitaenda nchi nyingine na nyingine na nyingine. Lakini nilipenda kwanza nianze na hii Uganda kwa sababu imekuwa nyepesi kwangu, ni karibu kwangu.
Naomba tuelezee nini maana ya msukule.
Msukule ni binadamu ambaye anachukuliwa na binadamu mwenzie katika mazingira ya nguvu za giza. Nikisema nguvu za giza nakusudia nguvu za kichawi, yaani kwamba mchawi anamchukua binadamu mwenzie anamgeuza kuwa ni msukule, yaani maana yake anamchukua kichawi, analogwa. Akishalogwa sasa, kuna njia hapa kuna njia nyingi za samani kidogo, Kiswahili changu cha Kitanzania mtakivumilia, hakiko sawa vizuri kwa mimi, lakini mwenyewe sio Watanzania waongee Kiswahili kizuri, hapana. Watanzania wanaongea Kiswahili safi, ila mimi kidogo Kiswahili changu kimekuwa kichafu. Wachawi wanamloga mtu, wakishamloga mtu anaweza akaumwa yule mtu, mkaisi kama kafa, mkazika wenyewe usiku, wakaenda kwenye kaburi lile, wakaenda wakamtoa yule mtu, wakamchukua wakamweka msukule. Lakini vile vile njia nyingine, anawezekana mtu akapotea tu ghafla, sijulikane wapi amekwenda. Nazo vile vile wanaweza kumpoteza katika njia za maujiza yao ya kichawi, wakamfanya msukule. Kwa hiyo mtu kama huyu haonekani katika macho ya watu, bali wanamuona ni wachawi wenyewe. Sasa huyu ni huitwa msukule, lakini anakuwa yuko hai, hajafa. Huyu ni msukule.
Je, kuna faida zozote za misukule kwa hao wanaowatumia?
Okay, sawa. Misukule wanatumia misukule, faida wanazopata wao kwa sababu kila anayefanya jambo anafanya jambo kwa maslahi yake.
kwa maslahi yake. Sasa tunalenga msukule. Mtu anayemchukua msukule anategemea na kazi gani anataka ampe, kwa sababu msukule mtu hawachukui tu hivi. Mtu anaweza kuchukua msukule akamtumia kama chuma ulete, lakini chuma ulete vipi? Misukule inatumwa, maana chuma ulete watu wamezoea ni erizi za chuma ulete, wamezoea ni pete za chuma ulete, wamezoea ni kembe za kuvaa za chuma ulete, lakini kumbe msukule ni pia chuma ulete. Unaweza ukammiliki ukamfuga na ukawa unamtuma aende dukani akachukue pesa, anakwenda kwenye maduka yake anayopitia 10, 15, anakusanyia, anakuletea. Ni faida ambayo anaipata. Lakini mwingine anaweza akamtumia kulima shamba, lakini mwingine anaweza kutumia kufanya kazi zake labda za kichawi, tuseme kwa mfano vifaa vya kichawi, labda tuzungumzie ndege imekuwa chafu inataka kuogeshwa, kukoshwa ndege ya kichawi, basi msukule atakuwa ndio anafanya kazi ya kuogesha. Ni vitu kama hivyo, kulisha nani watumishi wa kichawi, mafisi wale, kwa sababu mchawi anatumia mpaka mafisi, lakini wanulisha si wachawi wenyewe, bali ni misukule ndio inafanya kazi ya kuwapa vyakula wale mafisi ambao wanawatumia wachawi usiku. Asante.
Je, misukule huwa inaonekana katika mazingira ya kawaida?
Msukule huwezi kumuona kwa macho ya kawaida kama utakuwa si mtaalamu, lakini fundi ama mganga nakusudia, ama doctor, witch doctor mwenye kujua utaalamu, maanake ma witch doctor tuko wengi, lakini wapo ambao hawajui uchawi, wapo hawajui misukule, hawajui wawanga, wanasikia tu, wao ni shughuli zao ni kutibu. Lakini wapo madokta wao wanaujua uchawi kindakindaki. Nikisema kindakindaki kwa kule nyumbani Tanzania, yani kinaga ubaga. Kinaga ubaga sijui kwa Uganda mnatumiaje, lakini kinaga ubaga ni kikweli kweli kabisa, mtu uchawi anaujua. Tuseme kikweli kweli uchawi anaujua. Ina maana sasa hawa waganga wa namna hii wanaujua uchawi kuutengeneza, wanaujua uchawi kuutibu, wanajua wanakuwa na macho ya kuweza kuwaona wanga, wanakuwa na macho ya kuweza kuona misukule na kadhalika. Na vile vile misukule inaonekana kwa wachawi wenyewe. Mchawi yoyote, hata kama mgeni ametoka Ulaya leo, lakini ni mchawi, akija nyumbani kwako, kama utakuwa unafuga misukule, yeye atakuwa anaona.
Je, kuna hasara zozote za misukule kwa hao wanaowatumia?
Hasara ipo tena kubwa afu mbaya sana. Kwanza kumiliki msukule si kitu kizuri. Shida inakuja sehemu moja. Hasara inakuja kwa msukule kama mfugaji akaja akafa, hilo la kwanza. Itakuwa inasumbua watoto kwa sababu watakuwa na njaa, watakuwa wanahitaji huduma ambazo wanazitaka kuzipata, inakuwa shida. Lakini vile vile msukule anapata tabu. Kwa mfano ukalifuga msukule la kiume, sasa likuwa linashikwa na matamanio ya kufanya tendo la ndoa, ndio litakusumbua wakati wewe unalala na mke wako, na yeye linakuja sasa pale. Linakuja na yeye linakwambia bwana baba na mimi, baba na mimi, anataka naye ashiriki tendo la ndoa wewe na mke wako. Na hatari sana kama utakuwa umelala, ukalala umefanya tendo la ndoa afu umelala bila nguo na wewe una misukule ndani, na wakishajua kwamba wewe umefanya tendo la ndoa, basi na wao watakuja kushiriki tendo lile hali ya wewe uko usingizini.
Ili kumiliki msukule unatakiwa ufanye nini?
Kumiliki msukule kwanza lazima uwe mchawi, tuambizane ukweli, tusifichane. Msukule hawezi kumiliki tu mtu wa kawaida kama yeye si mchawi. Yoyote anayemiliki msukule basi lazima awe mchawi, kwa sababu sifa ya msukule anayemiliki ni mchawi. Kwa hiyo mtu wa kawaida hawezi kumiliki msukule. Kwa hiyo ukitaka kumiliki msukule lazima uwe mchawi kwanza.
Njia gani zinazotumika ili mtu aweze kuwa msukule?
Okay. Kwanza ukishakuwa mchawi, sasa unataka kumchukua mtu kumfanya msukule, kuna vitu ambavyo vinatakiwa vipatikane lazima. Kuna dawa inaitwa mbemba. Mbemba ni dawa ambayo inatengenezwa kwa vitu vichafu ikiwemo na period, samani kumradhi, ikiwemo na period wanatengenezea hiyo mbemba ambayo yenyewe ndio inaalika ule uchawi. Kuna mti wanaita mti mkuu, kuna mti wanaita msikundazi, kuna mti kule sehemu za Tanga wanaita mgonavi, sasa sijui huku mnahitaji Kiganda. Kuna miti isiyopungua karibu 25 hapa hii miti. Ina maana inapopatikana hii miti sasa ndio unaundwa uchawi. Ukishaundwa uchawi tayari kinachukuliwa na kitovu cha mtoto mchanga, kile kikikatika kile. Unajua mtoto akizaliwa na kwa kitovu, baadaye wanakifunga wazee, baadaye kinakatika. Sasa kile wachukua uchanganyia pamoja. Wakishachanganya ndio unapatikana sasa zana. Ukisema zana, yani kinakuwa ni chombo sasa maalum cha kuweza kuteka kitu fulani.
Maanake inakuwa ni uchawi ambao unaitwa kwa sisi kule nyumbani tunaita limbondo. Sio limbwata, limbondo. Maana kuna limbondo na limbwata ni vitu tofauti. Majina yanafanana kidogo. Limbondo ni uchawi ambao unaweza kumfanya mtu akawa msukule. Na maana kama wewe hivi mtu anakuloga na limbondo. Sawa, akishakuloga unapokuja kufa ndio unakuwa sasa msukule. Na hapa ngoja kidogo nichambue vizuri. Kwa mfano mtu anapata kuchukua msukule, kutakuwa na siku maalum ambazo amekuwekea siku 40 ama mwezi ama siku 7. Anatakiwa wewe uumwe. Kwanza anakuloga umwe kwa kutumia ile limbondo. Unapoumwa unaweza ukakaa unaumwa, sasa tarehe imefika leo, kashaumwa mwezi mmoja, leo ndo nataka sasa nikamtoe msukule. Kwa hiyo leo utazidiwa, utakuja utakufa, hali ya kuwa hujafa. Yaani pale kinachofanywa ni magreta. Ile kaumba kikula Tanga kaona mtu harejo kihajeja kukaona kakona kama majereko kihajeje furu yako ina mlango. Haya maneno kidogo nimeongea kiganga. Yaani kwamba magreta, kwamba unajua nazi. Nazi kuna vifuu viwili. Kuna kifuu jike na kifuu dume. Kifuu dume kile chenye kitovu, kifuu jike kile chenye macho matatu. Lakini ile macho hayaoni. Ndio tukasema kaumba kikula Tanga kaona mtu harejo. Ihajeje kukaona kakaona kana majereko, ihajeje furu yako ina mlango. Ndio maana ya maneno haya. Kwamba sasa wanafanya magreta kuja kumtoa yule mgonjwa kitandani na wakamweka pembeni kwenye ukuta, hawampeleki mbali. Alafu pale likachukua gomba la ndizi likawekwa pale kitandani, likaveshwa nafsi yako lile gomba, kwamba mgonjwa kazidiwa, jamaa anatapatapa, lakini mwenyewe anakuwa yuko pembeni anaona pale. Pale kile ni kivuli tu, nafsi iko pale. Umeona? Mwisho wa siku mpaka anakata roho pale. Anajiona mimi nimekufa, lakini mbona niko hapa mzima. Kwa hiyo wakati huo wanaandaa maziko na nini na nini mpaka wanasubiri 40 sasa imeisha. Wale ndio wanakutoa sasa kukutumia katika shughuli zao. Kuna njia ya kwanza, lakini njia ya pili unakwenda kuzikwa, wanaweza kukuchukua usiku pale kaburini, wakaja usiku wakakutoa. Ni njia mbili. Na njia ya tatu ndio ile ambayo wanaweza kukupoteza tu moja kwa moja, ukapotea, ukaja usijulikane unapokwenda wapi, wakakutoa msukule.
Ni vigezo gani ambavyo vinamfanya mchawi aweze kumtoa kijana wa watu msukule?
Yaani umeniuliza swali moja la msingi sana na swali zuri. Kwanza mchukuaji msukule huwa anachukua kutokana na fani, hawachukui ovyo ovyo. Ukiwa kwa mfano mganga, sasa pawa yako ndogo, watakuchukua kukufanya msukule ili wachawi usiku wanapenda kufanya shughuli zao za kuwanga, wakikuta nyumba pevu ili uweze kuwafungulia. Watakwambia si mganga, si unajua mazindiko, tufungulie nyumba hiyo. Lakini misukule yao ukiumwa, watakwambia wewe si mganga, tibu misukule yetu inaumwa. Lakini ukiwa wewe mbeba mizigo, na wao watakuchukua fani yako ile ya kubeba mizigo. Ukiwa dereva, watakuchukua kwa ujuzi wako wa kuendesha vyombo vyao. Ukiwa pilot, yani hivyo ndio wanavyofanya. Wanakuchukua kutokana na fani yako.
Ni vyakula gani ambavyo huwa wanakula ili kuweza kupata nguvu hao misukule?
Sawa sawa. Misukule wanakula vyakula sana ni unga. Lakini si unga wa sembe wala si dona. Kuna unga wa mtama wanatengeneza wenyewe, wanaomiliki misukule wanatengeneza unga wa mtama, wanachukua, kuna matoto ya ndizi nadhani mnayafahamu. Wanachukua matoto ya ndizi yale, misukule ndio inaweza kunenepa kwa sababu ile ni status kwao. Wanachoma, wanakausha kwanza. Ndizi ikizaa mgomba, sasa ndizi yake ile si inakuwa na dude fulani kama jekundu jekundu huku chini lile, ndio uchukua lile. Sasa wakalikausha lile vizuri, alafu likakauka kabisa likawa kavu. Aidha wakachoma moto wakapata usila, au wakalitwanga wakapata unga, wanachanganya na unga wa mtama. Kwa hiyo wakichanganya na unga wa mtama ndo wanampa sasa msukule. Msukule akila ile ndo kama status ya mwili, yani kwamba energy, anapata nguvu, anakuwa ananenepa msukule na anafanya kazi vizuri, na akili yake inakuwa inafanya kazi vizuri na anakuwa na spidi. Unaweza ukamtuma mfano kutoka hapa Uganda kwenda Tanzania, anaweza akatumia dakika 10, dakika 5 akaenda, dakika 5 kurudi, kwa sababu anakwenda kwa nguvu za giza, kwa sababu anakuwa ni binadamu, lakini anakuwa binadamu ambaye anaendeshwa.
Maalim Bodi, je, kwa mtoto mwenye umri wa miaka 5 anaweza kuwa msukule na kuweza kuishi zaidi ya miaka 20 au 25? Namaanisha kuweza kuishi kwa muda mrefu.
Mtu anapofuga msukule anachukua mtoto mdogo, Anachukua mtu mzima ila hawachukui mzee. Na mtu mzima hawataki mtu ambaye kama ushafika miaka 50 huko 60, wanachukua kwamba labda miaka 25, miaka 27 mpaka miaka 30 ndio mwisho wao wa kuchukua msukule, kwa sababu wanataka mtu ambaye mwenye nguvu. Lakini vile vile mtu anachukua msukule mtoto, yeye anataka kumjenga yule msukule aishi katika mazingira yale, jikute kwamba mpaka anapata akili kwa ukubwa, anakuwa katika mazingira ya kisukule na mazingira ya kumilikiwa. Lakini hata hii misukule mikubwa hasara yake ukishaichukua inakuwa ina tabu. Sometimes wanakuwa wanafujo, wanafujo, wagomvi, wagomvi wanafanya fujo, wanafanya ugomvi. Mwingine msukule anagoma, mtu mmiliki yule mmiliki anamiliki anashindwa kumiliki, msukule anatoroka. Sasa akitoroka ndio inakuwa shida mitaani.
Kikawaida misukule huishi kwa muda gani?
Misukule wanaishi kutokana na umri ambayo yule mtu yuko nao, na ndio maana hata wao wachawi wanapochukua msukule huwa wanaangalia kwanza nyota, wanaangalia mtu nyota yake ikoje, umri wake utakuwaje, kwa sababu wataalamu wa nyota hujua mtu huyu atakuwa na umri mrefu, atakuwa na umri mfupi. Nadhani hata kuna vitabu kule vya unajimu utakuta hizi habari wameandika. Kwa hiyo wengi wanatumia misukule wanakuwa ni wataalamu wajuzi, wanajua kwa hiyo wanajua, wanaangalia nyota, huyu atatufaa, huyu ana umri mdogo. Au mtu anaangalia mwili wangu hapa sasa hivi na miaka mingapi, na miaka 70, basi ngoja nichukue msukule hata nikaenda hata miaka 10, hata kwa mbele nikifa na huyu anakufa, maisha yanaendelea. Kwa hiyo mtu anaangalia hivyo.
Na pale msukule kipindi amepata maradhi, si ndio? Huwa anapata tiba ya namna gani?
Misukule inapokuwa imeumwa, kwanza wachawi wana sekta zote, wana mahakama zao za kichawi, wana hospitali zao za kichawi, wana sheria zao za kichawi na wana vyeo vyao vya kichawi. Kwa hiyo msukule unapokuwa umeumwa, wanachofanya wale, kuna madokta mle wamo ambao wanatibu. Wanatibu. Wana madokta wanatibu kizungu na wana madokta wanatibu kienyeji. Na ndio maana nilisema hata hapa nyuma kwamba kama hata mganga kama pawa yako ndogo anaweza kukuchukua kufanya msukule ili uweze kutibu msukule wao unapoumwa. Lakini hata dokta hospitali vile vile wanaweza wakamchukua kwamba huyu alisomea udokta, lakini wanaweza wakamloga wakamtoa msukule akawa anatibu, kwa sababu madawa anajua. Kwa hiyo wenyewe wana sheria zao, wana taratibu zao, kwa hiyo wanatibiwa, shaka hakuna.
Je, kuna uwezekano wa misukule kurudi katika hali ya kawaida, Maalim?
Oh, sawa. Msukule kama atakuwa ametolewa msukule kama atakuwa amekaa zaidi ya siku 40, zaidi ya siku 40, huyo arudi. Huyo arudi, kwa sababu na hata kama atarudi atakuwa si binadamu wa kawaida. Msukule baada ya siku 7, baada ya wiki 2 msukule anatoka, lakini ikifika 40 tu msukule tena kurudi arudi. Sasa sikuja mtu akakudanganyeni akakwambia bwana fulani alikufa miaka 10, alikufa miaka 20 karudi. Hizo ni propaganda na wako wataalamu, wako watu maalumu, wachukua watu waweka uwaficha ndani kwa kutaka jina labda hivi, akalipwa mtu hela akamwambia kaa kama msukule umepotea, tutampa chakula, atajikondesha humo ndani, watamwacha hivyo, hali imekuwa ngumu, watamweka katika mazingira magumu, watamweka, lakini haweki kiuchawi. Afu baadaye mganga kaja hapa akasema fulani alipotea, mimi namtoa msukule, akaja akatolewa msukule, akatolewa msukule. Lakini wapo vile vile watu wanafanya tekniki, wanasema fulani kafa, wanakwenda hospitali wananunua maiti huko senginewe, labda wakaenda wakazika maiti tu mtu yote, wakatengeneza msiba ukazikwa, kumbe mtu yuko ambaye anakula analala mzima. Baadaye ukasikia mganga anakuja anasema kamtoa msukule fulani yupo katolewa. Mtu anatoa ushuhuda kweli nilikufa vina hivi, lakini sasa dawa yake mkaenda kuchimba ile kaburi, mtakuta maiti iko pale pale. Ndio shida inapokuja hapo. Na maana watu wanatakiwa sasa hivi tubadilike, fanyaje tubadilike. Hizi ni propaganda, ni utapeli watu ambao wanaofanya kutengeneza kwamba kuna misukule inatolewa. Hakuna mtu anaweza kutoa msukule akipita siku 40. Sawa. Na hakuna mtu na anaweza tuseme labda msukule anaweza kutolewa ni yule msukule aliyopotea, sio yule kafa zishapita siku 40 watu washasahau. Yaani mwisho ni siku 14 msukule anaweza karudi.
Je, kuna taratibu gani ambazo unaweza kufanya ili zisifike hizo siku 40?
Kwanza wachawi wanapomtoa msukule, ukiona paka anatolewa mtu msukule, wameshafanya research ya hali ya juu, hawakurupuki. Hata miaka 5 washakupangia wewe unatakiwa msukule.
Watafanya research nzima katika familia yako, wajue familia yako inaishije, wajue mna power gani, mna nyota gani, mna mizimu gani, mna fikra gani. Je, baada ya tukio likitokea mtafanya nini? Wale jamaa wanajiandaa, wana kikosi maalum ambacho kinajiandaa na shughuli hizo, na ndio maana kwanza wanawafunga, wanawapumbaza. Yani nikisema kufungwa si jela, si gereza, si korti, kwamba unapumbazwa akili, mnapumbazwa familia nzima. Sasa akitokea mmoja tu bahati bana, mimi ndugu yangu kafa, sielewi elewi kafa kafaje, ndio inakuwa kama vile mtu anaenda kwa fundi ama kwa mtaalamu kwenda kuuliza kwamba mwalimu, imekuwaje? Sasa tumeona sisi tumefiwa, hebu tuangalizie bwana hivi na hivi ikoje? Yani akitokea mtu, lakini kwa kweli wenyewe huwa wanafunga kabisa kwamba wewe huwezi ukafikiri kile kitu, na ndio maana wanakuwa wanawawai, na ndio maana unakuta kuna waganga wanakuwa wachawi kwa sababu kwa kujilinda, si kwamba wanapenda wengine, wanajilinda kutokana na wachawi. Kwa anajua mimi nijue kutibu na nijue kuloga. Na kama mganga haujui uchawi, hawezi kumtibu mtu aliyerogwa. Kwa sababu antivirus ya uchawi ni uchawi, si antivirus ya uchawi ikawa ni uganga. Hapana. Mganga kazi yake una maumivu anakutibu. Mganga kazi yake umeumwa jino kakutibu, umeumwa tumbo kakutibu, chango kakutibu, kukupa dawa umepata mtoto, kakupa dawa umepata nguvu za ujana dume. Yule ni mganga anatibu. Lakini yule ambaye anaweza kumuopoa mtu aliyerogwa, yeye sio mganga, yeye ni mchawi ambaye kaopoa uchawi. Kwa hiyo antivirus ya uchawi ni upo. Ni upo.
Je, kuna changamoto gani ambazo zinaweza kukukuta endapo unataka kumrudisha msukule kuwa binadamu wa kawaida?
Kama itakuwa ndo mfano wameshakutoa sasa zile siku 40 hazijafika, kumrudisha kuna kaugumu kadogo, sio sana, ugumu wake kwa mdogo, kwa sababu tu nataka kwamba kwanza ile familia ambayo yale nani, lazima kama wewe ni mganga kisha yote uwe umefanyaje, umeikinga. Alafu na wewe mwenyewe lazima ujihakikishe umejikinga, na lazima upime hawa watu wanafanyia power yao ikoje, lazima ujue. Ukifanya masiala na wewe mwenyewe utapotea. Utapotea. Unaweza mkabadilishana, yule akarudi, ukaondoka wewe, ukabaki ndo kwa msukule.
Vifaa gani vinatumika kuwarudisha hao misukule?
Vifaa vinavyotumika kurudisha msukule, msukule anarudishwa kwa kutumia kuku mweusi, inatumika mbaazi ngono, inatumika mizizi ya ukindu, inatumika mti mmoja wanaita msikundazi, unatumika mti mmoja sisi tumezoea kuita mavimavi. Mavimavi, unatumika dawa moja inaitwa hoza msanga, inatumika dulazi pamoja na kizabuni. Hivi vitu vinachanganywa pamoja kiutaalamu, ndio unaweza sasa kumtega msukule ama kumfuata sehemu msukule aliyakuwa unamuona, kwa sababu ukimuona msukule unaweza kwenda kumchukua kwa dawa hizi, kwa sababu yeye anakuwa na spidi. Sasa hivi vitu ukishaenda navyo yule unakuwa unamaliza nguvu. Na lazima msukule yuko pale. Kwa hiyo dawa lazima umwage huko, umwage uzunguke mbali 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 mbali. Unamzungusha dawa pembeni yake, ina maana akikurupuka pale anakuwa kwenye dawa avuki, na kama atafika kwenye dawa anaanguka, basi mnamkamata na nani naye.
Je, una chochote cha kuwaambia watazamaji wako wa Uganda, Kenya, Tanzania na Afrika kwa ujumla?
Mimi cha kuambia Uganda nacho nasema tu nimefurahi, nimekaribishwa vizuri, nimekula vizuri, nimelala vizuri. Waganda ni wakarimu sana. Nimependa ukaribisho wenu na nasema niko pamoja na nyinyi, na mengi mkitaka kuyajua mimi niko tayari kujibu kwa ajili yenu, kwa sababu masuala yako mengi sana ya kuweza nyinyi kuyatambua. Na mzidi kufuatilia vipindi vyangu tofauti tofauti, ili pale ambapo hamjaelewa basi mniulize, mimi nitakuwa natoa majibu. Hata kwa simu pia namba zangu zitakuwa hapo chini, mtaziangalia, basi mtaendelea kuwasiliana mimi na nyinyi.
Kuna tetesi ya kwamba msukule huwa anakatwa ulimi. Je, ukimrudisha katika hali ya kawaida ya ubinadamu inakuwaje ule ulimi wake?
Ni swali zuri, afu tuliliacha hili swali. Ulimi wanaokata wale si kwamba labda wanachukua mkasi wanakata ubisu njia wanakata pana. Kumkata ulimi msukule ni hata mtu anapojiunga katika kundi la wachawi, yani kwamba kwenda kuanga usiku huwa anakata ulimi. Kukata ulimi ni maana yake ni kuna chale maalumu wanaweza kuchanja kwenye ulimi wako pamoja na hapa chini ya kidevu, kwamba usiweze kuongea mambo Yale ya kule ya kichawi, kama wewe ni mchawi, lakini kama ni msukule ndio atakuwa anakusikia, ndio anakuchanja chale, maana yake ndio kukata ulimi. Kukata ulimi maana yake ni chale maalum ambazo zinakatwa kwenye ulimi, zinachanjwa. Si kwamba labda ulimi wanaokata. Hapana, anakuwa na ulimi wake kama kawaida, na hata anaporudi anakuwa aongei. Ili sasa muongeleshe, lazima kuna dawa mfute zile chale ambazo kwenye ulimi ambayo amechanjwa, na hapa ndio anakuwa sasa yeye ni mtu anaweza akaongea. Hiyo ndio maana kukata ulimi. Basi mimi niseme nimefurahi sana kwa sababu nimekuja hapa nimekuta waganga wenzangu kina Khalifa, mpo mmenipokea vizuri. Waganda bwana, jamani, Watanzania wenzangu, nikwambieni mimi nimealikwa, lakini nimealikwa hapa katika nchi ya Uganda, sio kwamba nimealikwa na Waganda raia, ni waganga wenzangu hawa wamenialika, ni madokta wenzangu, tena madokta wakubwa tu. Nashukuru wamenikaribisha vizuri, lakini na sisi nyumbani tujifunze kwamba tukiwa nyumbani tuwe na umoja. Lakini hapa nimekuta waganga chini ya 80. Hawa waliokuwa hapa mbele yangu wa kamera hapa ni chini ya 80, lakini wamenipokea vizuri na wenyewe naona wanashirikiana. Na cha ajabu nilipolala ndio walipolala wao, hawakuniacha peke yangu. Endelee mwalimu, tumekwenda sema kulala, lakini wao wakawa ni ulinzi kwangu mimi. Nilikuwa naogopa sana, nasikia hofu, naogopa, unajua nchi za watu, lakini tumelala wote, walichokula wao ndicho nilichokula mimi, walipolala wao ndipo nilipolala mimi. Hii hali imenifurahisha sana. Kwa hiyo Watanzania, naomba tushirikiane na sisi kama hivi, tuwe na umoja katika fani zetu za utibabu, tupendane kama wanavyopendana wenzetu. Ukikuta waganga wanapiga story safi kabisa, lakini Tanzania kwa mganga mwenzio unamchukia, unataka umpige jini, umloge, umuue, umfunge asipate riziki. Hii haipendezi jamani. Nilikaa na wataalamu wenzangu, nimeuliza kwa sababu leo nina siku ya 4 niko huku, lakini nimewahoji kuhusu maisha yao, nimefika kwenye vilinge vyao. Jamani, vilinge vyao wenzetu viko safi, ofisi zao ziko safi, sio maofisi ya kizamani, wanavaa vizuri, wananukia waganga wa huku. Sio unakuta mganga kavaa nguo chafu chafu, minywele ya nani, mikucha hiyo, midevu, kadi we, matunguli ananuka tumbange. Huko hawana hizo. Waganga wanakuta wako safi kabisa, wanaita bobish, waganga wako bobish bwana. Wako bling bling. Asanteni sana kwa kusema haya. Mimi nasema sina la ziada. Mpenzi mtazamaji, ukiwa Mtanzania, ukiwa Mganda, ukiwa Mkongo, ukiwa Mrwanda, ukiwa Mburundi, ukiwa Mwarabu, tuungane kipindi kijacho. Tuko pamoja. Niseme Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania, ibariki Uganda, amani dumu Tanzania, amani dumu Uganda, wabariki viongozi wa Tanzania, wabariki viongozi wa Uganda. Ibariki Afrika na watu wake. Bye bye.